Utendaji wa Mungu ili tuweze kuokolewa inaitwa neema. Kwa lugha nyingine, hakuna aliyestahili kuipata, sio stahili yetu kabisa. Mungu ametenda kwa wasiostahili kutendewa hivyo, kama tungeeleza tu kwa Kiswahili hicho. Halafu akasema ni kwa njia ya imani. Imani ni mwitikio wa mwanadamu katika neema ambayo ni utendaji wa Mungu. Kama Mungu amenyoosha mkono, waweza kuita huo mkono wa Mungu ili anitoe mimi kwenye hiyo shida, ndio inaitwa neema. Lakini mkono wa kwako na wangu unaoweza kushika mkono wake unaitwa neema, ndio inaitwa imani. Kwa hiyo mikono mingapi? Wa Mungu unaitwa, wa Mungu unaitwa neema, wa mwanadamu unaitwa imani. Mkono wa Mungu tukasema hiyo neema ni utendaji wa Mungu wa kumfikia mwanadamu ingawa astahili afanyiwe hicho. Tukasema neema ni mwitikio wa mwanadamu kwa utendaji wa Mungu, kwa maana ya neema. Kwa hiyo neema na imani vinaposhikana ndio tunasema wameokolewa. Tuko sawa? Tunaelewana vizuri? Swali la kwanza, ameokolewa kutoka wapi? Dhambini ni mji gani? Kongo, kule Boma, Dar es Salaam. Ni mji gani huo unaoitwa kutoka dhambini? Twende, nini maana unaposema tumeokolewa kutoka dhambini? Nini maana yake? Yaani ni hoja muhimu sana tunakoelekea huko, na ni vizuri sana kujua, kwa maana mmeokolewa kwa neema. Na amejibu tumeokolewa kutoka dhambini, na kuna aya zimetaja katika Biblia moja kwa moja hivyo, kutoka dhambini. Kwa hiyo amejibu kabisa kama aya zinavyosema, ingawa sikumuuliza tu kwamba amesoma wapi, ila amejibu vizuri kabisa. Hapo dhambini ni mji gani? Songea. Unaposikia tumeokolewa kutoka dhambini, unaelewa nini? Labda naweza nikalibadilisha namna hiyo. Unaelewa nini unaposikia tumeokolewa kutoka dhambini? Nini unaelewa? Asante, kuna mkono pale. Yaani simama tu kabisa, unakuja tu haraka, tunaokoa muda, dakika sio nyingi.
Dhambi ni uvunjifu wa sheria ya Mungu. Mfano, sheria inasema usizini. Ukizini maana yake umevunja sheria ya Mungu, umetenda dhambi.
Kwa hiyo tumeokolewa kutoka dhambini, na akatupatia mfano, usifanye nini? Usizini. Oh, bado kuna mkono mwingine. Mwingine hapa? Au utachoka sana, wao wanakuja tu straight hapa. Hautachoka?
Uko kwenye mazoezi eh? Barikiwe. Naam, karibu.
Tumeokolewa katika dhambi, ina maana kwamba tumeokolewa katika mauti ya milele, maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Tumeokolewa na unamaanisha kutoka katika mauti ya milele, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kule tumeokolewa kutoka dhambini kwa maana ya sheria ya Mungu, usiibe, halafu nikaiba. Kwa hiyo ameniokoa kutoka pale. Tumeokolewa kutoka, kwa sababu ile waraka wa kwanza Yohana ile sura ya waraka wa kwanza Yohana 3 alafu ile ni aya ya 8, dhambi ni uasi wa sheria. Alafu hiyo ya kwako umeeleza ambayo ni Warumi 6:23, kwa maana karama ya Mungu, mshahara wa dhambi ni mauti, na karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kwa hiyo tumeokolewa kutoka katika ile mauti kutokana na sheria. Kuna mwingine? Kuna mwingine? Naam. Kuna mtu hapa, msaidie microphone.
Asante kwa tunaambiwa kwamba imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo imani, tunasema tumeokolewa kwa imani, manake
tumeokolewa kwa neema,
kwa neema, lakini imani kama njia ya Yes.
kwa njia ya imani.
Maana ni kwamba mtu huyo anajikabidhi kwa Mungu, ya kwamba kila kitakachokuwa mbele yake Mungu ndiye atakayekiongoza. Maana kwa imani Ibrahimu aliambiwa aondoke aende sehemu asiyoijua, ila aliondoka kwa imani na hakujua nini kitafanyika, ila kwa imani akaondoka. Maana yake ni kwamba amemwambia basi Mungu kwamba chochote kitakachokuja wewe pekee ndiyo utayeniongoza. Lakini tunaambia pia kwa imani wana wa Israeli wakavuka katika bahari. Kwa hivyo waliamini kwamba yeyote atakayokuja mbele yetu Mungu pekee ndiye anayejua. Kwa hiyo nafikiri kwa imani tunaweza tukasema kwamba unaacha sasa Mungu afanye yeye, maana bila yeye hautaweza chochote. Kwa hiyo mimi ningeweza kusema hivyo. Na kwa imani hiyo hiyo tunashinda dhambi. Maana yake ni kwamba sio kwamba hatutakuwa katika mazingira ya dhambi, lakini kwa sababu tumejikabidhi kwa Mungu atatuwezesha kushinda hiyo dhambi yenyewe. Asante.
Sasa hebu sikiliza kidogo, alafu ndio nitakuja niulize tena. Asante. Dhambi iliingiaje duniani? Kwa sababu ili uweze kujibu hilo swali ni mpaka ujue hii dhambi iliingiaje, ambayo ndio tukajikuta tukadumbukia huko. Ukijua ilivyoingia utajua unavyotolewa. Mmesikia watu wa Mungu? Hayo majibu yote mbaki nayo kwanza. Hebu turudi, ndio maana nilianza kwanza ufumbuzi huu, tumeokolewa kutoka dhambini. Sasa ili tuweze kueleza vizuri hilo jibu, turudi tuliingiaje kwenye dhambi? Dhambi iliingiaje? Ama sisi tuliingiaje kwenye dhambi? Vyovyote katika nafasi hiyo, iliingiaje dhambi ama sisi tuliingiaje kwenye dhambi? Vile utakavyoeleza. Nani anajua tulivyoingia? Una mkono kule.
Asante. Labda niweze kujibu kulingana na kwa uchache nilivyosomaga Biblia ni kwamba wanadamu sisi tuliingia katika dhambi kutokana na wazazi wetu wa kwanza walipokosa utii pale Edeni, wakafanya dhambi ya kutotii sheria za Mungu. Mungu aliwaambia hivi, lakini na wao walipodanganywa na shetani wakawa wameingia katika uvunjifu wa sheria ya Mungu, na hivyo wakawa wameingia katika dhambi. Na ndipo
Hiyo sheria ya Mungu waliokataa kuitii inasemaje?
ya kutokula matunda ya mti wa katikati.
Oh, ni mti wa katikati.
Mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Ujuzi wa mema na mabaya eh. Okay. Kwa hiyo wao wakala. Na kitendo cha kula ndio dhambi ikafanyaje?
Walipokula tu ndo kukosa utii yule Mungu aliyokuwa amewaambia kwamba msifanye hiki, wao wakafanya, tayari wakawa wameshaenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
Ohe. Mumesikia anachokieleza eh? Dhambi ilipitia dirisha lipi? Wamesema ilipita Afrika, kupitia Afrika Kusini. Ilipita hiyo anayoeleza hiyo iko kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Tuko sawa? Eh? Aya ya 4 sura ya 3 inasema hamtakufa hakika. Tuko sawa? Alafu aya ya 5 Mungu anajua mkila matunda haya mtafumbuliwa macho, mtakuwa kama Mungu mkijua mbivu na eh? Mtajua mbivu na mbichi mkijua mema na mnakubaliana kwamba dhambi hiyo ndiyo Yesu aliyokuja kutufia, ama ni hii aliyesema pale, amesema usiibe ukaiba. Kwa hiyo Yesu amekuja kutuokoa kutoka kwenye hiyo. Ni ipi Yesu alikuja kutuokoa? Ni hii usiibe nikaiba, ama ni ile aliyofanya Adamu kwenye bustani ya Edeni? Nyie mnafikiri tumeokolewa kutoka kwenye dhambi ipi? Maana yote ni uvunjaji wa sheria. Ipi? Una mkono hapo.
Asante Pastor, labda mimi nianze mbali kidogo. Chimbuko la dhambi. Ukisoma katika kitabu cha Ezekieli 28 inazungumzia yule mwana wa kuasi ambaye ni Lucifer. Kwa hiyo yeye uasi aliuanzia mbinguni. Ndio maana ukisoma pale, nitafupisha tu Ezekieli 28:15 ambayo anasema ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa kuanzia pale ndo tunakuta kwamba alipoondolewa mbinguni ndipo sasa akapata namna ya kuja kuwadanganya wazazi wetu. Kwa hiyo mimi kwa uelewa wangu ninatambua kwamba dhambi ilianza kwa yule Lucifer, ambao yeye ndiye alikuja sasa kuileta kwa wanadamu ambao Mungu aliwaumba wakiwa wakamilifu. Ndio maana pale walipoumbwa Edeni, Mungu aliwapa maagizo kwamba matunda yote bustanini mwaweza kufanyaje? Kula, isipokuwa mti wa mema na ujuzi. Kuwa mti huu wa katikati msifanyeje? Msile. Maanake pale Mungu alikuwa anapima utii wao, akitambua kwamba yupo yule ambaye tayari alikwisha kuasi ambaye ni Lucifer. Asante.
Ya, wewe umejibu swali tofauti nililouliza. Wewe umejibu swali kwamba dhambi ilianzaje na kupitia nani. Ndio umeeleza Lucifer. Kwa hiyo Ezekieli, ama ukienda Isaya 14 pia unaikuta. Ukienda Ufunuo 12 pia aya 7 unaona kulikuwa na vita. Sasa umeeleza dhambi ilianza kabisa na Lucifer. Na yakiwa wapi? Mbinguni. Na sasa ndipo ukaja ukaungana na sisi kwamba ni kwenye bustani ya Edeni walidanganywa, kwa maana Hawa hivyo, na ndipo dhambi ikaingia. Kwa hiyo umetupeleka kidogo. Swali letu lilikuwa limeuliza tu ya kwamba Yesu maana unajua ama Yesu amekuja kumwokoa na Lucifer pia. Kifo cha Yesu kinahusiana na kumwokoa Lucifer? Hapana, si ndio? Sasa ndio swali lilikuwa hivi, amekuja kutuokoa kutoka dhambi ipi? Ile aliyofanya Adamu ama hii inayofanya mimi? Kifo cha Yesu msalabani ni kututoa kwenye dhambi ipi?
Ile ya Adamu kwenye bustani ya Edeni aliyofanya, ama hii inayofanya mimi, usiibe alafu ninaiba?
Asante.
Nielewa hilo swali eh? Ehe. Haya.
Dhambi ambayo Yesu amekuja kutuokoa kwa ni ile ambayo ilitendwa na wazazi wetu pale Edeni. Na ukisoma kwenye kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 12 anasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Kwa hiyo dhambi ambayo Yesu anakuja kutuokoa kwayo ni ile ambayo wametenda wazazi wetu. Asante.
Mmemsikia alichosema hapo? Mmemsikia vizuri? Kuna mkono mwingine kule, dhambi aliyokuja kutufia. Ametupatia Warumi 5:12, kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawapata wote, kwa kuwa wote wamefanya dhambi. Hiyo ndio Warumi 5:12. Naam.
Asante. Ninataka kwanza tufahamu maana ya dhambi. Biblia inasema kwamba dhambi ni utii wa sheria za Mungu.
Ni uasi wa sheria ama ni utii?
Ni uasi, samahani. Uasi wa sheria za Mungu. Sasa tunapozungumzia ile aliyoifanya Adam na hizi tunazozifanya sasa hivi, zote ni uasi wa sheria ya Mungu. Kwa hiyo Yesu alikuja kwa ajili ya dhambi ile na hii. Asante.
Lakini sasa wewe unaielezaje Warumi kwamba kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni? Wenyewe kwako wamekutajia humo?
Hapana, yaani kuingia ni kama vile nitolee mfano, kwa kutumia gari nilifika Mzumbe. Lakini sasa nilipofika Mzumbe sikuendelea kulitumia lile gari. Ndicho anachozungumzia pale kwamba kwa kupitia Adam dhambi iliingia. Sawa, tuendelee kula lile tunda, lakini tunaendelea kufanya makosa mengine nje ya lile la kula tunda, lakini kwa kupitia wao
sisi tuna ya kwetu pia. Tuna ya kwetu tunayokula. Haya, nyuma yako kuna mtu pale. Alafu baadaye ndio niingie hapa ili nikaishia tu kuuliza maswali. Alafu niingie hapa sasa msikize maelezo hapa. Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah, na mimi nichangie. Sheria ya Mungu ni upendo kama anavyoandika kwenye Yohana ni 14:15 kama sio 15:14, kwamba Mungu ni pendo na sheria yake inadhihirisha upendo kwetu. Sasa nimesahau ni Warumi ngapi anasema kwamba sheria ilidhihirishwa ili kuonyesha lile kosa alilolifanya Adamu, kuonyesha ukubwa wa lile kosa. Sasa kwenye Warumi 5:14 anasema, lakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo ilitawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu aliye mfano atakayekuja. Nichangie hivi kwamba Adam baada ya kuanguka walitenda hili kosa ambalo Warumi anasema, na baada ya hapo Kristo akaja. Kabla ya Kristo sheria ikaja kudhihirisha lile kosa alilolifanya Adam ambalo Mtume Paulo analiandika kwamba sheria ilikuja kudhihirisha. It means kwamba sheria mwanzoni hailikuwa haijaandikwa kama written document, lakini ilikuwepo kwa sababu sheria ya Mungu inaonyesha upendo wa Mungu. Sasa kosa alilolifanya Adam ni kuvunja sheria ya Mungu ambayo ni upendo, ambayo ndio baadaye inadhihirishwa, Mungu mwenyewe anaandika kwa chanda chake. Kwa hiyo alichokiandika pale Mungu ndicho Adamu au wazazi wetu wa kwanza walichokivunja. Na baada ya hapo ikasababisha Kristo aje afe. Na kwa nini Kristo anakuja kufa? Kwa sababu sheria ya Mungu inadai utii, na pale ambapo unaposhindwa kutii sheria ya Mungu inadai mauti. Hivyo mwanadamu aliposhindwa kutii sheria ya Mungu, aliposhindwa kutii sheria ya Mungu, ina maana sheria ya Mungu ilidai sasa mauti. Na baada ya kudai mauti, sasa ndio maana tunakutana na lile fungu la Yohana 3:16 kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila muamini apate uzima wa milele. Hivyo basi baada ya mwanadamu sasa kufa, kwa sababu Alikuwa hana tena uwezo wa kujiokoa yeye mwenyewe. Ikambidi Kristo aje sasa afe, alipe deni la kwanza la utii ambalo ukisoma kwenye Luka 2:52 utaona pale Yesu maisha ya Kristo alivyokuwa. Lakini kwa sababu kulikuwa na dai la pili linalodai kufa, ndio maana Yesu anakufa pale msalabani, anakamilisha madai yote ya sheria ya Mungu ya upendo. Kwa sababu tukumbuke sheria ya Mungu haibadiliki, kwa sababu sheria ya Mungu ni upendo na mdhihirisha yeye alivyo. Kwa kosa alilolifanya Adam la kwanza ni kuvunja sheria ya Mungu ambayo ni upendo, inadhihirisha upendo wa Mungu kwetu. Asante.
Kwa hiyo Yesu alikuja kufa kwa ajili ya kututoa kwenye dhambi ipi aliyoifanya Adamu ama tunazofanya sisi?
Nimesema sheria ya Mungu ni upendo, na alichovunja Adamu, kosa alilolivunja Adamu ni kuvunja sheria ya Mungu ambayo ndio upendo wa Mungu kwetu sisi. Na kile tunachokifanya sisi, kwa sababu tunaongozwa na sheria ya Mungu, ndilo lile kosa ambalo bado tunaendelea kulifanya.
Ngoja kidogo, umeelewa swali langu?
Rudia.
Kwa hiyo Yesu alikuja alitufia, alitukomboa kutoka dhambini. Dhambi ipi tunayofanya sisi leo ama aliyofanya Adam?
Biblia inasema kwa kukosa mtu mmoja sisi wote tumehesabiwa dhambi. Lakini kwa Yesu Kristo mmoja, kwa kufa kwa ajili yetu sisi wote tumepata ondoleo la dhambi. Kwa hiyo Yesu alikuja kulipa kile ambacho Adamu alikifanya cha kuasi sheria ya Mungu.
Sio hiyo ambayo sisi tunafanya leo. Okay. Haya. Sio akasema pasa mbona anapambana na mimi. Sasa hebu sikilizeni tu. Unaposoma Yohana 1:29. Huyu ni Yohana Mbatizaji huyu. Biblia inasema siku ya pili Yesu alipokuja pale Yordani, Yohana alitamka hivi: tazama mwanakondoo wa nani? Wa Mungu, aichukuae dhambi ya. Ulisikia amesema dhambi za ulimwengu. Umenisikia? Rudi vizuri kwenye Yohana 1:29. Yesu alikuja kuchukua dhambi ya ulimwengu na sio za ulimwengu. Mnanisikia vizuri? Mnasikia vizuri watu wa Mungu? Kwenye hiyo Warumi 5 aya 17, 18, 19. Naomba usome hapo sasa, Warumi sura ya 5. Ndio maana mtu anaposema ametuokoa kutoka dhambini, ni rahisi mno kupachika ya kwako na ya kwangu. Na ndio hapa shida inaweza ikatokea. Kwanza ndio ikasema lazima ujue hivi Yesu amekuja kutuokoa kutoka kwa dhambi ipi. Hebu soma hiyo Warumi 5 aya ya 17, 18, 19. Sikiliza vizuri, baadhi yetu walizigusa hizo aya. Hebu soma.
Kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja.
Sasa unasikia kuna mtu yeyote hapa akifanya dhambi, hiyo kosa mauti yake hiyo inatuletea shida sisi wote?
Hapana.
Kuna dhambi yoyote wewe ukitenda inatuletea mauti sisi sote?
Hapana.
Mpaka na Waamerika na Waarabu na Wachina unaweza ukawaletea mauti?
Hapana.
Hii hapa kuna kosa ngapi? Kosa ngapi? Moja likaleta mauti kwa wangapi? Ya kwako na ya kwangu inaishia tu kwa mauti yako mwenyewe. Hata mwenzi wako haendi kwa dhambi yako hiyo. Si umesikia Biblia inachokisema? Watoto hawatachukua uovu wa baba zao, wala baba wao hawatachukua uovu wa watoto wao. Roho itendayo dhambi itafanyaje?
Itakufa.
Itakufa. Kwa hiyo mtu mmoja kati yetu hapa akifanya dhambi inamuua yeye mwenyewe. Ila kuna dhambi moja ilifanywa na mmoja Ikaleta mauti kwa Afrika, Amerika, Asia, Ulaya, Australia, dunia yote. Hii ndio mahali ambapo unapaswa kufahamu ya kwetu haileti hata mauti kwa Morogoro nzima. Usije ukadhani kifo cha Yesu kilishughulikia hiki unachofanya wewe na mimi, utapoteza. Soma usikie.
Zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki, watatawala katika uzima kwa yule mmoja, Yesu Kristo.
ndio kwa yule mmoja Yesu Kristo. 18.
Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu.
Tena Kosa ngapi?
Moja.
Watu wangapi wakahukumiwa adhabu?
Watu wote.
Sasa unafikiri leo kwa mfano nikikosa hapa Semba, halafu ninyi wote mkahukumiwa adhabu, ni haki hiyo? Na wauliza, ni haki?
Hapana.
Hapa kuna kosa ngapi?
Moja.
Lilifanywa na mtu mngapi?
Mmoja.
Halafu watu wangapi wakahukumiwa adhabu?
Wote.
Hii yote kusaidia ujue. Unajua watu wengi ambao wasipoelewa wanadhani Yesu alining'inia msalabani kwa kosa lao. Hilo ni la kutafuna Big G, usililete huku. Mpango mzima wa ukombozi haushughulikii kosa unalofanya wewe. Yaani Kalvari haipo kwa ajili ya dhambi unayoifanya saa hii. Ya kwako nitakuja kuelezea kwa sasa. Sasa tuishije sasa? Biblia inasema sisi tulioifia dhambi tunaifanyaje hiki? Tutakuja kuangalia kidogo. Kwa hiyo nisikilize vizuri. Kwa kosa la mtu mmoja wote wakahukumiwa nini?
Adhabu.
Adhabu. Halafu msomaji,
kadhalika kwa tendo moja la haki,
tendo moja pia la haki,
watu wote walihesabiwa haki yenye uzima.
wote Tukahesabiwa haki yenye uzima. 19.
Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja,
kwa kuasi watu wa Morogoro, kwa kuasi kwao watu wa Morogoro, mtu mungapi?
mtu mmoja, Mtu mmoja.
Sasa hapa kanisani hapa mniambie huyo mtu mmoja aliyeasi hapa yupo? Tunaye hapa? Nauliza, tuko naye hapa?
Hapana.
Simuseme kama tuko naye, kama tunaye naye tuseme yuko wapi tumtambue. Kama hayupo unasema hatu. Kwa kuasi mtu mungapi?
Mtu mmoja.
Hapa Mzumbe tunaye humu? Huyo mmoja yuko humu?
Hapana.
Eh?
Hayupo.
Nilikuwa nasikia kama mnasema ndio. Sana mtu anayesema hamna, wewe unafikiri anasema amina. Kumbe anasema hamna. Kwa kuasi kwake mtu mungapi?
Mtu mmoja.
Soma msomaji.
Watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi.
Tukaingia kwenye dhambi.
Kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja.
Kwa kutii kwake mmoja.
Watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
wengi Mpaka hapo kuanzia mstari wa 17 mpaka 19, kuna sehemu yoyote wewe na mimi tumefanya? Hebu njooni watu watatu hapa. Maana saa nyingine bwana. Njooni ili tuone wewe umefanya nini la maana hapo. Njoo tufanye kielezo hiki tusaidie kuelewa. Watu watatu. Basi kama hakuna watu watatu, binadamu watatu. Asante. Njoo tu rafiki, usirudi. Kwa kuwa umeshafika mpaka kwenye hii 70. Ushafika kwenye 70. Sasa hawa wamesimama hivi, hawa wamesimama hivi. Sawa, njoeni ninyi wawili hapa. Wasogea hapa hivi. Unaweza ukawachukua uhusika wa nani? Wa Yesu ama wa Adamu, unavyoona?
Adam.
Okay, wa Adamu. Asante. Wewe sasa unabidi uchukue uhusika wa Yesu, sawa? Alafu hawa hapa Hawa ndio wamechukua uhusika wa kanisa la Mzumbe. Wote tulioko humu mtatuwakilisha. Tuko sawa eh? Warumi 5 itusaidie tu kuelewa kitu fulani. Huyu ni Adam. Hawa ndio sisi. Yaani wewe na mimi. Halafu huyu ndio nani? Yesu. Hebu soma katika kielezo hiki. Soma mstari wa 17.
Anasema kwa maana ikiwa kwa kukosa mtu mmoja.
Huyo mtu mmoja ni nani kanisa?
Adamu.
Ni nani huyo kanisa?
Adamu.
Ni Adamu. Aha.
Mauti ilitawala kwa sababu ya yule mmoja.
Ikatawala kwa wangapi hawa? Sogeni kwa Adamu kule, wote mauti ikatawala. Lakini aliyekosa ni nani?
Mmoja.
Hawa kuna kitu wamefanya ili mauti watawala hawa? Eti mna lolote mlifanya nyinyi?
La hasha. Hapana.
Na wewe?
Sijafanya kitu.
Ninyi kuna lolote mmefanya? Maana wanatuwakilisha hao. Amekosa nani?
Adamu.
Mtu huyu Umeona hao wametajwa, lakini mauti ikatawala kwenye uzao wake wote.
mmoja.
Tuko sawa sawa? Soma msomaji.
Zaidi sana wao wapokeao wingi wa neema na kile kipawa cha haki watatawala katika uzima kwa yule mmoja Yesu Kristo.
Aha. Aha. Kwa huyu mmoja yeye, hawa watatawala katika uzima kwa huyu mmoja ambao ni Yesu nani?
Yesu Kristo.
Kuna walichotenda hawa?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hapa anatajwa huyu na anatajwa nani?
Huyu.
Hawa wametajwa, kuna kitu wamefanya hawa?
Hapana.
Unajua, ndio maana ninasema nifanye kielezo muweze kuelewa. Saa nyingine ni rahisi kusema alinifia dhambini, kwa dhambi ya uwizi, kwa dhambi ya uchoyo, kwa hiyo Yesu alinifia, halafu ukabaki na hivyo vitu. Utakuja kueleza hivyo ni vilipuzi ni vibaruti vya kuchana chana vimawe vidogo vidogo. Yesu hawezi kuja kufia hivyo vitu. Tawaeleza ni nini. Hapa anatajwa huyu na anatajwa huyu, watendaji ni huyu na nani? Hapa hawa wote ni passive. Passive wote hawa. Hakuna action yoyote wanafanya kushifti kutoka hapa kwenda upande huu. Hawa hawana lolote. Yaani hata wewe na mimi hapa hakuna chochote kama action tumefanya, ila wanaofanya ni huyu, huyu alifanya hivi, huyu akaja akanullify huyu. Mstari wa 18 aha,
anasema basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu.
Watu wote njoeni hapa. Kwa kosa la huyu mmoja, watu wote mlioko hapa pamoja na mimi tukahukumiwa nini?
Adhabu.
Umesikia wamesema hawa nao walifanya kosa? Hawa nao kuna kosa lolote wamefanya hawa?
Hapana.
Lakini adhabu inawakalia kwa sababu ya huyu. Mstari wa 18 waumalizia.
Kadhalika kwa tendo moja la haki,
kwa tendo moja la haki
watu wote walihesabiwa haki yenye uzima.
Wote wakahesabiwa haki yenye nini?
Yenye uzima.
Kwa tendo ngapi?
Moja
la haki. Kuna hawa, kuna tendo lolote la haki wamefanya hawa? Kuna lolote la maana hawa wamefanya?
Hapana.
Ili watoke kule kwa Adamu waje kwa huyu huku? Ni huyu hapa peke yake, na ndiye aliyesema nikiinuliwa juu nitawafanyaje? Nitawavuta. Sio hawa wanaoinuliwa. Anayeinuliwa ni nani? Maana yake nikifa nitawaleta hawa. Kwa tendo moja la haki watu wote wanakuja upande huu. Na ndio maana tutahukumiwa si kwa sababu tumefanya dhambi. Hapana. Biblia inasema tutahukumiwa kwa sababu hatukuamini alichotenda huyu. Hatuhukumiwi kwa sababu ya alichotenda huyu, ila kwa sababu ya huyu alipotenda sisi hatukuamini. Huwa nasikia watu wanasema, unajua Adamu alituletea shida. Hivi kwa nini watu wanasema Adamu aliletea shida na wasemi Yesu ametutoa kwenye shida? Eti nikishindwa mimi nasingizia nani? Ina maana nimesahau kwa tendo moja la haki la huyu. Mbona watu wasiseme kwa kweli kwa tendo moja la Yesu Kristo Tumetoka kwenye hii shida. Halafu nasikia mtu anashindwa, anakula vitu visivyo vya kwake, anaiba, halafu anajificha kwa, unajua Adamu bwana, Adamu alitufanyia vitu vibaya sana. Kwa hiyo Adamu ndio anakushikisha ukaibe. Kweli? Ndiye alikupa rushwa. Eti wewe ndio unawapa?
Hapana.
19, hebu soma 19.
Anasema kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi,
Kwa kuasi kwake mtu mungapi?
Mtu mmoja.
Moja. Watu wangapi?
Watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi.
Unaona, ndio hapo tuko hapa. Kwa uasi wa mtu mungapi?
Mtu mmoja.
Sasa ndio maana wewe ukianguka dhambini unafikiri kwamba hiyo dhambi uliyotenda niliyotenda ndio unafikiri ndio Yesu amekuja kufia. Kwa uasi wa mtu mmoja tukaingia dhambini. Yaani sikiliza, anachokieleza ni kwamba sisi tunatenda dhambi kwa sababu ni wa dhambi. Mmenisikia nilichokieleza hapo? Tunaitwa wa dhambi si kwa sababu tumetenda dhambi, ila kwa sababu tumezaliwa wa dhambi. Wale wasiojua kitu hiki, eti mtoto akifa akiwa mchanga, alikuwa bado malaika wa Mungu. Kwa kuwa hajui kutamka matusi ndio namuita malaika huyu. Kahuni kakubwa, hata kama kana miezi miwili. Kauni. Kadhambi kakubwa, kasiojua hata kutamka matusi, kadhambi kakubwa. Hakuna mwanadamu anayezaliwa hapa eti ni musafi, kachafu. Akajafika tu viwango vya kuonyesha vituko. Sasa wewe kwa kuwa amefariki bado akadogo, unasema kalikuwa kama malaika kwa Bwana. Kapumbavu kabisa, kakajinga. Hakuna mwanadamu anazaa malaika. Kanang'ata mpaka mama yake kanaponyonya kwenye titi afu nakaita kama malaika aka. Kauni, kapigie muziki uone, hata kama akajui ni singeli ni nini, kapigie kakiwa bado kanakaa tu kitandani hapo, ukapigie uone, ndio ujue ni kama malaika hapa ama ni kajini. Katakatika. Hivyo unakatetea kwa kwa akajajua kuzungumza, unakaona kama malaika, kauni kakubwa haka. Yaani kila mtu anayezaliwa unajua kauni kengine kamekuja duniani. Ni neema tu ya upande huu. Kauni kalikoingia duniani. Usije ukafikiri unazaa kama malaika, kauni. Kwa uasi kwa mtu mungapi? Wote wakaingia hali ya dhambi. Maliza mstari wa 19.
Kadhalika kwa kutii kwake mtu mmoja.
Kwa kutii kwake mtu mmoja
watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki.
Hakuna lolote hao wamefanya. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, kinyang'anyiro kiko alichofanya Adam na alichofanya Yesu. Ndio maana Yesu alisema sasa hukumu ipo. Sasa mwanadamu atainuliwa juu. Na akasema mkuu wa ulimwengu anaenda kutupwa nje. Na ndio maana Yesu akasema kwenye Yohana 3:17 na 18, mwana wa Adamu hakuja ili kuhukumu, amekuja kuokoa. Akaja akarudia Yohana sura ya 12 aya 47 hadi 48, akasema mtu, mimi sikuja kuhukumu ulimwengu, maana Baba hajanituma kuhukumu. Akasema maneno unayosikia yatakuhukumu siku ya mwisho. Watahukumiwa kwa sababu hawakuamini aliyetumwa na yeye. Yaani mahakama ya mbinguni haituhukumu kwa sababu alichofanya Adam, ila kwa sababu hatuamini alichofanya Yesu. Na ndio maana Yohana alisema, tazama mwana kondoo achukuae dhambi ya, iko in singular, ni umoja. Ile ni dhambi katika umoja, sio plural. Na hili ndio inaitwa dhambi ya ulimwengu.